Mengi nilishasema wakati wa mahubiri. Naomba niwatakie kila jema katika utume wenu. Lakini niongezee neno moja fupi. Katika kuimba kwenu, kwa kuwa mnaimba katika mazingira ya ibada ya liturujia, kumbukeni kwamba liturujia ina mahitaji yake, ina madai yake, ina nidhamu yake. Kwa hiyo mnapoimba katika liturujia, msikubali kishawishi cha kuimba kama vile kwamba mko kwenye halaiki. Halaiki ni kitu kingine, liturujia ni kitu kingine. Kwa mfano, kwenye liturujia hatumsifu Mungu kwa kupiga mbinja. Kisha anza kupiga mbinja, fi, fi, fi. Hapo unapoteza nidhamu. Labda nimetumia neno ambalo ni geni kwenu, lakini kwa urahisi sana unaweza kusikia vijana wanapiga miluzi kanisani. Sijui mwenyekiti, kama katika kwaya mnafundisha pia kupiga miluzi. Miluzi sio namna ya kusali, ni namna ya kushabikia. Sasa liturujia sio ushabiki, liturujia ni sala. Kwa hiyo tunapoenda kusali tujue tunasali, sio tunashabikia. Hilo nawaombeni sana. Lingine, kina mama, mnapoimba kuna mahali mnafika mnapiga vigelegele. Vigelegele ni vizuri, lakini kuna vigelegele na vigelegele. Kuna vigelegele wanavyovishabikia kwenye jando na unyago, hivyo havifai hapa. Kama unapiga kigelegele, piga kigelegele cha kumsifu Mungu. Cha kumsifu Mungu, sio cha uholela holela. Kigelegele chako basi kiwe ni sehemu ya ibada, kisiwe ni sehemu ya vurumai. Naamini kwamba mnao uwezo wa kuboresha, wa kuimarisha azma yenu ya kumsifu na kumtukuza Mungu. Naomba muendelee kuleana. Leaneni katika yaliyo mazuri, katika yaliyo matakatifu, katika yaliyo ya heshima, katika yaliyo matukufu, kusudi uwepo wenu umtukuze Mungu na kuwatakatifuza wanadamu.